Au la rais kwenye harusi na ukang'aa fresh kama vile una hela lakini una hela. Kwa nini? Kwa sababu siku hizi unaweza ukakodi kama haya hapa. Haya unaweza ukayakodi tu. Alafu ukapendeza tu baadaye ukarudisha. Yaani simple sana siku hizi. Stop there. Sabina tumemaliza, kaa pembeni. Haya, wameniuliza maswali Abigail na nani na mbona nyinyi mwanzi sana bwana? Ah.
Mwalimu, mimi
Naam.
Mwalimu, lazima kichwa chako.
Takikodisha.
mwalimu
Abigail.
Jamani, ongee mmoja.
anza kuintervene mwalimu, ulikuwa kabla tuja intervene hapa
Naam. Yes.
ulikuwa umeanza kuelezea sheria za kutengeneza hiyo simple content, lakini haukuzisema, ndo tukaanza kunyanyua mikono. Lakini mimi nimepata idea na idea moja
Okay, go ahead.
kwenye biashara yangu ya keki nimeintroduce since mwaka jana school parties.
Nini?
So wanafanya birthday at school.
Okay.
Kwa hiyo nimetengeneza package ambazo nawarahisishia wazazi they just pay, alafu mimi na kila kitu, keki pamoja na other viburudisho vingine. Sasa natamani kuikuza. Kwa hiyo mimi nimepata content tatu, utanisaidia mbili.
Wow. Ehe, ya kwanza au useme?
Ya
Ehe, au sema tu.
kwanza nataka kuelezea back in my days wakati nakuwa hatukuwa tuna celebrate birthday na tulikuwa tunaona tu ni kawaida.
Stop there, usimwage mtama. Ya pili.
Ya pili nataka nielezee watoto kwa reference ya watoto wangu sasa hivi jinsi ambavyo yani they push about birthdays especially at school.
Ya tatu.
Ya tatu nataka nielezee kwa nini ni muhimu wazazi ku feel hiyo desire ya watoto wao.
Ya nne na ya tano ndo hauna.
Ndio sina.
Ya nne. Ya nne, wakaka wengi na wadada unakuta huko duniani wazuri, wana akili, wana heshima, lakini wana kitu kinaitwa childhood trauma. Childhood trauma maanake ni walivyokuwa wadogo, they were never appreciated. Hawakuambiwa unaweza, hawakuambiwa tunakupenda, so they felt lonely. As much as wanavyokuwa, ile loneliness inakuwa moyoni, alafu hawajui kwamba they are lonely. Ndio maana wana end up kuwa na partners ambao narcissist, wabaya, wanakuwa hivi kwa sababu gani? Wana childhood trauma. The only way unaweza ukaipunguza childhood trauma ni kumappreciate mtoto wako na kumuonyesha he or she matters. And the simplest way is mkutanisha marafiki zake, give him a cake, do him a little celebration, atafurahia. This is how I were here. That's number 4. Number 5.
Number 5.
Okay, number 5, there is a biological proven theory says a child ambaye anakuwa na marafiki zake anakuwa anatengeneza another family ambayo when the mama and the dad is not there, anajua John is my friend from school, we used to eat together, celebrate birthday together, so huyu nitamuuliza hata nikiwa na matatizo. Nowadays watu hatuna watu wa karibu kwa sababu we are all strangers, tumekutana duniani. So build a circle ya mtoto wako from chini, kwa kuwa kuna hold this celebration from time to time, and you as a family mnawakutanisha pamoja. With this celebration we have and this package we have, is the best place to start.
Yeah, thank you, coach.
Hey, Harriet, jamani, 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 the point is, kabla sijakujibu Doreen na Priska, the point is, ukiwa na njia nyingi za kumwambia mteja kuhusu idea yako moja, unamwambia kwa kumchekesha, kwa kumfurahisha, kwa kunini, ni rahisi kuelewa the idea uko nayo. Sisi tunapokosea, Connect Gadget na kina Priska na nini, mlikuwa kwenye darasa lililopita, tulisema ukimwambia mteja mara moja, leo nauza iPhone, kesho kumwambia nauza Samsung, kesho kumwambia nauza Oppo, anachanganyikiwa what to carry. Lakini unapomwambia one idea more than one times, ni rahisi kuelewa the concept na akafanya maamuzi. That's why ni muhimu uelewe how to repurpose your idea. Idea ni moja, but izalishie. Priska, tukumalizia. Priska, ya kwanza waonyeshe kusafisha hiyo nini pressure cooker zako. Afu la pili mwambie hivi, je, unajua kutumia pressure cooker yako au unakoseaga? Angalia video hii hapa utajua kama unakoseaga kutumia kiusahihi au unapatia. Ya tatu, Priska, ni vyakula gani vinafaa kutumia kufanya kwenye pressure cooker? Je, unaweza kupika ugali kwenye pressure cooker? Ndio au hapana? Niangalie kwenye video yangu kuonyesha vyakula gani. So chakula cha kwanza dash, cha pili dash, cha tatu dash. Jamani, tatu zinatosha Priska. Malizia 4 na 5. Harriet, hujaongea, ongea mama yangu.
Mwalimu samahani,
Naam.
Mimi nauza nguo za watoto kike kwa kiume.
Yes. Yes.
Nimesikiliza ulivyoelezea jinsi ya kucreate idea ambayo itatengeneza branch tano kutokana na ile idea moja.
Yes. Multiple ideas. Yes. Yes.
Kila nikijaribu kufikiria ni idea gani nianzishe ambayo itaniletea idea tano, nashindwa kabisa, yani nimekosa.
Nina cheat sheet hapa, lakini hii cheat siwapi mpaka muumize kichwa. Hii cheat ni siwapi. Yaani nitawapa lakini ni yenu halali, lakini siwapi mpaka nyie muumize kichwa kidogo. Mwanzo rate nimewasemesha mkanivimbia. Kila mtu anakula uoriko kamba yake, tunyooke wote.
Mwalimu,
Yeah.
Samehe.
mwalimu, kulingana na kitu ulichokuwa unafundisha,
Connect Gadget. Yona, cheat sheet hii hapa.
hizo zinanihusu, zinanihusu.
Sitoi.
Basi kuna kitu hapo pengine wakati unaeleza na wengine wanaongea, nilikuwa nasikiliza. In general, mimi nimejaribu kutengeneza ka cheat sheet cha kwangu.
Yeah.
Sasa nimeona kwamba mara nyingi hapo unaongea before experience, kabla hiki akijawa hivi before, alafu pia kuna after experience.
Yes. Yes.
Kwa mfano umesema sasa hivi watoto wanapata keki na nini, wanatengeneza express nini relationships nyingine.
Yes.
Pia unaona umeongelea ku maintain kitu kama ni wedding dress labda, au kama ni air fryer au ni nini, namna ya ku maintain.
Yes. Yes. Yes.
Alafu pengine mi nimeongeza na za kwangu, nafikiri kama kuna riski ambayo inaweza kupatikana wakati mtu anafanya kitu, faida na ile feeling ya kitu kingine kikitokea.
Yes. Yes. Yes.
Mi nimetoa mfano, nilikuwa nawaza hizi massage gadgets hizi nilikuwa nasema, nikawaza hivi mtu partner wako ana feel vipi ukiwa unaenda kwenye massage parlors kwenda kufanya massage wakati ungeweza kumfanyia mwenyewe nyumbani.
Yes.
Kwa hiyo I think hiyo almost inakaribiana na cheat sheet hiyo.
Unaenda hapo hapo. Yaani kama wewe hiyo massage nani hizo vifaa vyako massage pillow, hizo pillow massage ile yani huko ningepita mimi kwenye afya, kipato, mahusiano. Mambo vipi? Mahusiano mengi yanaharibika siku hizi kwa sababu mambo madogo madogo. Mume anaosha miguu saloni na mke anaenda massage pala, lakini kuna mafuta brother, hebu niache, niache, niache. Na ukigusa mahusiano ya watu brother, Yona, ukigusa mahusiano ya watu umeshika roho. Ukishika roho zao wanaishi hivi. Brother unasemaje bana wewe? Siku hizi massage, siku hizi ziko very inappropriate. Alafu wadada au wake zetu wana uoga. Yaani ukiangalia contact yako ukuta kuna mtu anaitwa sijui Jennifer Massage. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Mambo ya kiuni tu huko. Yaani mpaka sasa hivi ukienda saluni anakuosha nywele na shampoo, unaoshwa kila kitu, afu anakuambia nenda kanyoe, hata usifutwe njoo. Kwa nini? Kwa sababu ya ile. Lakini Connect Gadgets mnaweza mkaja na hicho kitu kwamba men, nikupe 3 major places ambazo mtu akiwa anaumwa mgongo unazi punch. Afu wewe sasa hivi uko safarini China brother, uliza wa China acupuncture, wanaitwaga acupuncture, sio wanaitwa nani wale? Waulize ehe, mtu akiwa anaumwa mgongo ni wapi abonyezwe aache?
Acupuncture hivyo hivyo.
Ah, wa jingo utaosi ya sang li dawa, lele zong tia, sasa video soma. Unakuja na kaa kwenye kamera. Guys, mambo vipi? Wadada jamani, wafundishe kitu. Ikiwa mtu ana maumivu ya mgongo partner wako, either kajifungua au nini. So hii kifaa chetu cha massage tunacho dukani kwetu. Unakichukua kwa sababu kina vibrate, unaweka katika ile mgongo na uspress kwa nguvu. Brother, hebu niache bana, unani confuse. Shamila, niambie.
Teacher nauza nguo jamani.
Nipe idea, nikupe sample. Jamani, afu muda umetukimbia, lakini nipe idea nikupe sample. But before we proceed, Doreen, wengine jamani, to get the idea, nataka walazimishie watu wakuelewe, but telling kwa kuwaambia zaidi ya mara moja kitu kile kile, lakini katika angle tofauti, kwa sababu kuna watu wanachelewa ku resonate mambo. Unaweza kumwambia wewe kila kitunguu maji utakufa. Ah, utakufa nini? Shakula tangu mdogo. Mwambie in other angle. Do you know kwenye nasal cavity kuna kitu kinaitwa hichi ambacho sumu yake ni kitunguu maji. Okay, unamwambia katika another angle, another angle. Atakuja ku resonate na one angle, atakuelewa unachokimaanisha. Lakini wateja wanashindwa ku resonate, anaona kwenda siniogopeshe. Kwa hiyo you need to tell them more than one times ndo watakuelewa. Nipe idea.
Mwalimu, mwalimu, ukielezea zile sheria kutengeneza simple content.
Naam. Naam.
Ulikuwa umeanza heading ya kisubtopic unasema sheria za kutengeneza simple content.
Sitaki kwanza kusema kwa sababu anataka kwanza niwatese.
Kuja.
Tutesane. Mimi sasa niliweza muongea mjaongea, tutesane. Kila mtu akaumiza kichwa. Alafu hii ni assignment ambayo I want you to take a picture.
Ila
Assignment iko hivi, you take a picture ya hiyo kitu yako ulioandika, post in the group. Priska wanajua sheria na kina Yona wanajua sheria. Saa 7 kesho kila mtu ameshanionyesha anachokifikiria katika content zake. Kama ulifikiri unamaliza chuo mambo yameisha, mambo hayajaisha. Ya kwanza, ya pili, from that hiyo list ulioandika, chukua moja, utatengeneza content ya kwanza kesho bismillah katika akaunti yako utaposti. Kabla saa 7 nione nimeshapata link nikakague, nita comment. Nisipo comment kwako hujafanya assignment, I count you zero. So kesho the assignment is 2.
Mwalimu, ungetolea hata mfano tu mmoja, inawezekana ukitutolea mfano tutapata.